Hapa leo tunashuhudia wananchi wa eneo la Nyandakatundu na Utunge wakiwa wanalipwa fedha ya fidia kulingana na eneo ambalo wamelitoa kwa mwekezaji au ambao amelitoa mwekezaji kwa ajili ya uwekezaji wa kiwanda cha sukari pamoja na mashamba ya miwa. Jumla ya eneo ambalo limechukuliwa ni hekta 15,000. Na leo hapa wale wananchi wote ambao walikuwa katika lile eneo ndio wanapewa fidia yao kwa viwango tofauti tofauti baada ya kufanyia uthamini na wataalamu wa ardhi. Sasa kinachofanyika hapa ni kusaini zile cheki na kuweza kuingiziwa kwenye akaunti zao. Wengi walikuwa hawana akaunti. Zoezi linaloendelea sasa hivi hapa wanafungua akaunti na kuweka hizo pesa kwenye hizo akaunti. Lakini tuwashukuru nao wananchi kwa namna moja au nyingine ambao wameridhia kutoa eneo hilo ili iweze kufanyika uwekezaji huo mkubwa. Naona Mheshimiwa Rais kila siku anazunguka ndani ya nchi na nje ya nchi kuwavutia wawekezaji hawa waweze kuwekeza na kuleta maendeleo kwa wananchi, kwa sababu bila kuwekeza hatuwezi kuendelea. Tunaamini baada ya uwekezaji huo kufanyika tutapata ajira za kutosha. Hawa watu wa Lake Agro wanatarajia kutoa ajira zaidi ya 10,000 kwa wananchi wa wilaya ya Rufiji, lakini na Tanzania kwa ujumla. Lakini pia tunategemea kuongeza mapato ya serikali, kwa sababu kutokana na uwekezaji huo tutaweza kuuza sukari nje, lakini pia tutaweza kutosheleza mahitaji ya ndani. Tutapunguza uhaba wa sukari kwa watu wetu. Lakini licha ya hiyo tunategemea hizo ajira, lakini na miundombinu ambayo itaboreka kutokana na uwekezaji huo na huduma za kijamii, kwa mfano mambo ya hospitali, shule, tunategemea vitajengwa hivyo kwenye maeneo haya ya uwekezaji. Kwa hiyo
Kila kitu kinaenda vizuri. Kwanza tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji na hivyo sisi kama wawekezaji wa ndani kuweza kuingia katika sekta hii ya sukari ili kuhakikisha kwamba nakisi ya sukari iliyopo sasa hivi nchini tunaimaliza na ikiwezekana ndani ya muda mfupi Tanzania tuweze kuzalisha sukari nyingi zaidi na kuweza ku export kwenda nje ya nchi. Leo hii zoezi tunalofanya ni kuhakikisha kwamba tunalipa fidia. Haya ni mambo ya kisheria na kikanuni. Endapo unachukua ardhi na kuweza kufanya uwekezaji, lazima wale wamiliki wa asili waweze kupata fidia ya yale maeneo yao ambao walikuwa wanamiliki kwa asili. Mradi huu ni mradi mkubwa na tunategemea kwamba uzalishaji wake tutapofika katika full expansion ni kwamba tutakuwa tunaweza kuzalisha karibia tani 100,000 za sukari, lakini ajira tunategemea kuweza kutoa ajira zaidi ya 10,000 direct employment. Na eneo hili sasa linaenda kukua kiuchumi, lakini pia Watanzania wengi wanaenda kupata ajira, lakini pia serikali inaenda kupata mapato makubwa ya kodi kuweza kutoka katika mradi huu. Kwa ni mradi ambao ni tunasema mahiri na unaenda kuajiri watu wengi, kwa maana ya kutoa ajira ya watu wengi, na jamii, wilaya na mkoa wa Pwani unaenda kunufaika na Watanzania wote wanaenda kupata ajira kutokana na mradi huu.
Binafsi leo nimeshiriki katika zoezi la ulipwaji wa fidia kwa wale wananchi ambao wanalima waliokuwa wakifanya makazi pamoja na shughuli za kilimo katika eneo ambalo tunatarajia kumpa mwekezaji au tumeshampa kwa ajili ya kiwanda cha miwa na kilimo cha kiwanda cha sukari na kilimo cha miwa. Kwa leo nafikiri baada ya taratibu zote kufanyika, kwa maana ya walipita, wameangalia kila kilichopo kwa kila mhusika kimeonekana na taratibu zote zimefanyika, na leo ndo ilikuwa siku yenyewe ya malipo. Na mimi binafsi nimekuja kama kiongozi wa eneo ambako pia mradi upo kuja kushuhudia pia hayo malipo yakiwa yanafanyika, na mimi nikiwa naona kama kiongozi wao.